Tukijaribu kuliangalia kwa uzuri kabisa, tunaona kwamba pamekuwa ni pagumu sana kutokana kabisa kwamba kwa sasa hivi Arusha inakuwa na changamoto kubwa sana ya kutokuwa kwa muda wa Paul Makonda mpaka atakapoweza kurejea katika afya yake. Bila shaka kwa taifa letu la sasa hivi lipo kwenye simanzi na huzuni ambayo tunazidi kuiona kabisa kwamba imeendelea kutawala, kwa sababu tumekuwa tukimwombea sana Paul Makonda aweze kupona na kila mmoja anaendelea kumwombea mpaka leo hii na mpaka muda huu, ni kwamba wananchi wengi sana, yani ukijaribu kufuatilia zile komenti zao zimekuwa ni kubwa sana kumwombea Paul Makonda aweze kurejea katika afya yake. Bila shaka imekuwa ni nafasi pekee sana kutokana pia na ule weledi na ubora na mchango wake mkubwa sana ambao ameweza kuonyesha, na hata pia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye pia amekuwa akiwekeza katika amani ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini kumekuwa na baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wakimwangusha na ndio maana kuweza kufikia hatua kama hii. Yaani bila shaka huwezi kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ni yule ambaye atakayebainika kwamba alikuwa ni chachu na changamoto kubwa sana ya kutaka kumtokomeza Paul Makonda, huyo ndo ambaye anaweza kaingia katika lawama. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba tunaendelea kumwombea Paul Makonda, na imekuwa ni kauli mbiu na kauli kubwa sana ambayo wananchi, lakini pia na Tanzania kwa ujumla na hata nje ya Tanzania watu wengi sana, hata ndugu zetu wa Kenya 254 pia wamekuwa wakidrop comment zao na ushauri kuhusiana na harakati za Paul Makonda. Bila shaka, yani unaweza kawa unamchukulia kawaida kiongozi, lakini mpaka imeweza kufikia hatua Wakenya wanatambua ubora na jitihada za Paul Makonda, yani imeweza kuwa ni systematic kabisa ya kuweza kutufanya hata mentality zetu za Watanzania ziweze kuamini kabisa kwamba Paul Makonda amekuwa na influence ambayo iko positive katika taifa letu la Tanzania. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.